Huyu hapa ni Uwoya, na Uwoya ni miongoni mwa star ambaye amealikwa usiku huu kati ya wale mastaa ambao wamealikwa na Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo kwenye uzinduzi wa hili duka jipya la Rich Mitindo. Na kama utakumbuka kuna mambo mengi yako mtandaoni kuhusu Uwoya, na tunapiga naye story pia kuhusu hili pamoja na hayo ambayo yako mitandaoni. Yapo ambayo yanasemekana kwamba hayuko sawa na Wema Sepetu. Hilo pia Uwoya atatueleza. Unazungumziaje hichi ambacho amekifanya Rich Mitindo?
Ni kitu kikubwa sana na kiukweli duka zuri tumelipenda kama unavyoona vitu vinavutia. Kwa hiyo tumefurahi kuona hivyo.
Yeye alikuwa anafanya biashara nyingine ya nguo za kawaida. Hivyo ulishakuwa unamuungishaga, ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unavaa kipindi kile akiwa anaanza.
Yeah, nimeshamuungisha. Yeah.
Tumeona biashara nyingine nyingi za wengine. Wewe kwako toka ulivyofunga ile ya biashara ya bar, tunaona sasa hivi una mafuta, hatujaona nyingine. Kwanza ile ya mafuta vipi? Na una duka lake tayari umeshalifungulia ama ikoje?
Mafuta yapo bado na duka bado liko kwenye matengenezo, kwa hiyo tutalifungua soon.
Tofauti na hiyo kuna biashara nyingine tutegemee?
Yeah, inshallah, tuombe Mungu.
Kula bata sio swali la kwanza kukuuliza, lakini hivi karibuni umeonekana ukila bata, kuna wengine wanahisi kama unawatupia vijembe wao kwa yale maneno ambayo umekuwa ukiposti. Ulisha kuposti sehemu zako zile za bata unazokula na kutupa kijembe kama umemlenga mtu?
Hapana, sijawahi. Mimi chochote ninachokifanya nakifanya tu kwa sababu nimependa. Sijawahi kumlenga mtu wala kumpa mtu dongo au kumpa kijembe, no.
Tunaona una uhusiano mzuri na wengine kama Wall pale umetokea, bado urafiki wako na Wema Sepetu huko vile vile?
Yeah, ni rafiki yangu bado. Yes sana. Hata picha yangu ya jana nimepost ka comment, ni mshikaji wangu, bado hajawahi kuacha kuwa mshikaji wangu.
Hamna lolote ambalo liko chini?
Hamna hata siku moja.
Kwa sababu kuna maneno yanadai kwamba kama hamko sawa, yani kwa vile unavyofanya wengi wanahisi unamponda yeye labda kwa sababu wanadai watu hayuko vizuri sana kama vile zamani. Sijui kama hilo liko sawa kwamba wewe ndo maana uko vizuri sasa hivi kiuchumi, kama unamuoshea.
Hamna kitu kama hicho. Mimi namuona yuko sawa. Sasa ukiniambia hayuko sawa, mimi siwezi kujua kwa sababu ujue mambo ya mtu ya sijui ya kiuchumi ya nini mimi nayajuaje. Mimi namuona yuko vile vile kama alivyo mwanzo. Sasa binadamu huwezi kuzuia kuongea. Yeah.
Lakini Irene, hujawahi kukaukiwa fedha, na si kwamba unafanya movie sana, ama ni biashara gani nyingine ambayo inasababisha unaonekana maisha yako yanaendelea kuwa vizuri kila siku?
Bana, hebu acha mambo yako. Leo tuzingatie hili duka la Rich kwanza. Hao mengine tutaongea siku nyingine.
Sawa bana, asante.
Haya.